Ningependa kwamba tushiriki neno la Bwana pamoja na kanisa. Nataka kusema kwamba kila wakati naposimama hapo huwa nawakumbusha ya kwamba neno la Mungu ambalo tunashiriki hapa kutoka kwa madhabahu huwa ni unabii katika maisha yetu. It's a prophetic word of our lives. Tunapokiri neno la Mungu kutoka kwa madhabahu ni unabii katika maisha yetu. Na kwa hiyo unaposikiza, ningeomba kwamba ujaribu uwezekanavyo ufanye vile ambavyo Bwana amekwambia, na ukuwe makini ni kitu gani Baba anakuambia, kwa sababu huwa itabadilisha maisha yetu, na ni kwa uzuri, sio kwa ubaya. So siku ya leo nitasema kwamba nitaipeana kama part 2 ya ushirika ambao ya neno ambao tulishiriki last time, kwa sababu lile ambayo tulishiriki ilikuwa inaongea kuhusu mambo ya rebranding, na tukaiweka katika ango ambayo ni ya kanisa letu ambalo Bwana ametupatia jina nyingine. Siku ya leo nataka tuweke on the same line, but kwa mtu mwenyewe individual. So the message today is going to be personal rebranding. Personal rebranding, na nataka kuamini kwamba neno hili litaweza kubadilisha maisha yako kabisa, vile Bwana atatusaidia. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku njema, siku nzuri ambayo Bwana umetukubali kuweza kuwa katika hekalu lako. Mfalme, naomba katika jina la Yesu kwamba neno ambalo tunaenda kusikia siku ya leo liweze kuwa na uhai ndani ya maisha yetu, libadilishe maisha yetu Bwana, tuweze kuwa watu wa kutii neno lako na maisha yetu Bwana ikaweze kuwa mzuri zaidi kupitia yale ambayo utatunenea siku ya leo. Naomba roho wa kutii, roho wa kunyenyekea zaidi Bwana, nami kanipatie usemi ili Bwana nipitishe ujumbe wako kwa watoto wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Kanisa sema amen. Amen. So nataka tuweze kushiriki pamoja katika neno la Bwana. Ningependa tena kuwakumbusha kidogo kuhusu yale ambayo tulisema wiki ile ingine nilipokuwa nikinena kuhusu ni kwa nini tulisema ni kwa nini makampuni huwa yanafanya rebranding. Na rebranding nilisema kwa Kiswahili, sijashika neno vizuri, lingine nitaweka hapo, lakini ni kule kujifanya upya tena, kule kujirudia ukajifanya upya tena, ama ukarevisit hali yako ya kitambo ukaamua kwamba nataka kufanya upya katika maisha yangu. So rebranding inamaanisha kwamba ni kama unafanya mambo upya, sio kama vile ilikuwa hapo mbeleni. Na kwa hiyo ninaomba kwamba Bwana asifiwe. Naomba kwamba tutafakari kuhusu neno la Mungu siku ya leo kwamba tunaweza kufanya upya maisha yetu namna gani. Na kwa hivyo kwanza tuliona katika ujumbe ambao tulifanya wiki ile ingine kwamba makampuni huwa yanafanya rebranding ama kujifanya upya tena kwa sababu hizi tano ambazo nitapitia kwa haraka. Sababu ya kwanza tulisema ni kwa sababu is to reflect organizational growth. Tukasema kwamba ni kuweza kuonyesha vile kanisa, vile ambavyo kampuni imekuwa trend yake ikienda, vile kampuni imekuwa ikiendelea kukua, vile hali yake ikiendelea imeendelea kuwa mzuri. Kwa hivyo wanaamua ya kwamba kumbe kuna kitu Mungu amefanya kwetu, kumbe tumeendelea, tumefika kiwango fulani. Wakaamua kwamba tutabadilisha mambo yetu ili iende sambamba na vile Mungu ametufanyia ama vile kampuni yetu imeinuka. Jambo la pili, the reason why makampuni huwa yanafanya rebranding kwa sababu is to shed off negative image. Unajua kuna wakati to shed off negative image, kuna wakati mwingine unaishi kwa wakati na ikawa kwamba kampuni imeendelea kutoa vitu, imekuwa na product zake imetoa kwa soko, na hizo products zimekuwa zikitoka, zimekuwa watu hawazikubali tena. Kuna picha fulani imetokea. Kwa mfano, kuna wakati mwingine unasikia kwamba watu wanauza counterfeit products, na ikawa kwamba kampuni yako imesemekana kwamba haiuzi vitu vizuri na jina la kampuni yako ikaharibika. Kwa hivyo unajifanya tena, unajirebrand ndio jina yako ikuwe mzuri. Unasema kwamba hapana, hatuko hivyo. Unajifungua ni kama umetoa. Unakumbuka kuna jamaa mmoja aliniambia, I'm not very sure kama ni kweli, kwamba kuna wakati nyoka huwa inafika mahali ikajitoa ngozi ya juu ikawa mpya tena. So kuna hiyo hali kwamba na wewe pia unasema hapana, hiyo sifa mbaya iko, tunahitaji tuitoe. Na kwa hiyo ukaamua kwamba uweze kujifanya tena upya kwa kufanya rebranding. Jambo la tatu tulisema kwamba is to appeal to wider audience, kuweza kufikia watu wengi. Unajifanyia rebranding Ndio watu waweze kuwa attracted kwako. Unatafuta njia ya kuweza kufanya watu wavutiwe na wewe zaidi ya vile ilikuwa hapo mbeleni. Kwa hiyo una rebrand ili uweze kuona watu wakuone kama wewe ni mtu mpya, sio vile ilikuwa hapo mbeleni. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo inafanya tuweze kufanya rebranding. Number 4 is to improve market positioning. Vile ambavyo uko katika market, unajua kuna competition katika soko. Hauko peke yako, kuna wengine wako sokoni. Kwa hiyo unasema kwamba nitaifanya hili niweze kuingia kulingana vile soko yetu iko. Things are changing every day. Utapata kwamba kuna liberalization ya biashara. Utapata kwamba soko watu wanauza vile wanataka, mambo yote ikibadilika. Ukiendelea kuishi kwa mambo ile ya kitambo, utapata kwamba umekwama. Lakini sasa unakuja unajibadilisha, unabadilisha mambo yako iende na vile soko iko. Alafu pia ya mwisho tukasema kwamba is to adapt to market changes. Hiyo hiyo tu, una ile changes ambayo inaendelea kufanyika kwa market. Unasema kwamba I'm going also to do the same. Hata kama katika ministry, unajua hata katika ministry kama hii kanisa. Wapendwa, wacheni niwaambie, makanisa mingi tutakuja kuachwa ama yatakuja kuachwa katika hali yao ya kale kwa sababu wamekataa kubadilika. Siku ya leo things have become digital. Mambo imebadilika. Siku ya leo hata mafikira ya watu imegeuza ikaweza kuwa inaongoza. Sasa we are talking about AI, artificial intelligence. Ile mambo inaenda na so fast. Things are changing so fast. Kama haubadiliki, umekaa vile kama vile ilikuwa hapo mbeleni, you are going to remain the same. Kwa hivyo mtu wa kampuni wanasema kwamba things are changing katika market around us, wacha sisi pia tubadilike kulingana vile hali iko. Mpendwa, usikubali kukaa pale pale. Kwa hivyo sababu hizo na zingine nyingi ndio sababu makampuni hubadilisha au organizations normally rebrand. Na kwa hivyo nataka siku ya leo tunataka tuangalie kwamba personal rebranding inakuwa namna gani, ama kwa nini tufanye personal rebranding. Na unaongea sio kampuni, ni wewe na mimi. Unahitajika pia ujifanyie rebranding. Bwana asifiwe. I want to rebrand myself. Na hiyo ni kweli, kuna watu hufika mahali mtu akaamua kwamba I am going to rebrand, sitakuwa vile niko hapo mbeleni. Tunaongea kuhusu hii na naamini kwamba tutashika na Mungu atatusaidia. Now, we normally brand to change how people perceive us. We rebrand to change how people perceive us. Unajua mpendwa, kuna vile mtu anakuangalia hivi, kuna vile mtu anakuona namna hii, akaona wewe ni hohehahe, akakuangalia hali yako akaona wewe ni bure, akakuangalia hali yako akaona kwamba huwezi. Katika hali ambayo watu wamekuwa kuona hapo mbeleni, wenda ikawa wanakuona hivyo kwa sababu maybe ya background yako, wenda ikawa wanakuona hivyo kwa sababu ya mapato yako, wenda ikawa wanakuona hivyo kwa sababu ya udhaifu fulani katika hali ya maisha yako. Hiyo hali ya kuonekana kwamba kuna upungufu wa aina fulani. Now the way people perceive you, wanakuelewaje, wanakuonaje, watu wananiona. Unakumbuka kuna wakati Yesu aliuliza wanafunzi wake, akanawaambia watu wanasema mimi ni nani? Kuna mahali unahitajika ndugu yangu, na wewe pia ujiulize watu wananionaje, watu wananichukua namna gani? Na hebu nikwambie wapendwa, hakuna, nilikuwa naambia ndugu mwingine juzi, hakuna kitu kingine muhimu zaidi ya jina lako. Hata hapa nafikiri nilitaja hiyo last time. Your name is so important. So how people perceive you, watu wanavyokuona na kukuelewa, wanavyokuhisi, it is very important to your life. Kanisa, Bwana asifiwe. So wakati ambao watu wanakuona wanakudharau, unapitia mahali wanaanza kukuona kama vile, kuna wakati mwingine unafika unasema kwamba I have to rebrand. Hallelujah. I have to rebrand so that hiyo hali ya kuniona namna hii wasinione hivyo tena. So hiyo ni kitu ya kwanza, you redefine yourself. You redefine yourself. Unaji who people say that I am, you start redefining yourself. Kwamba mimi sio yule wa kale. Hata watu wakutana na wao wanasema kwamba this guy sio vile nilimuona wakati ule mwingine. Kuna kitu mpya ambayo imefanyika. That is rebranding. Companies are rebranding, we also rebrand so that we can be seen differently by people around us. Therefore nataka niwapatie why people rebrand, nawapatia point kama nne hivi. Ni kwa nini kurebrand? Kitu ya kwanza, rebranding kwanza kuja when you are being born again as a Christian. Hallelujah. My brother, I don't know whether you know, vile niko saa hii, chokera yule yuko saa hii, kama sikufanya rebranding kupitia Yesu Kristo kuingia kwa moyo wangu Bwana, ningekuwa mzee wa John Cheke saa hii.
Na ningekuwa nafanya vitu vingine ambao hata ieleweki. But because of the branding that I did, kwa kuja kwa msalaba, today I'm what I am today. Bwana asifiwe. Rebranding is so important. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu siku ya leo, vile huko saa hii kama Mkristo ambaye you are born again, even going Christian ni kwamba wewe kuna kitu ilifanyika kwa maisha yako. Kuna siku ambayo ulikuwa na encounter with Jesus and it brought a new name into your life. Don't you remember even when you got saved? Kwamba hata majina yalibadilishwa. Bwana asifiwe. Yes, ukaanza kuitwa Joseph, ukaanza kuitwa Peter, ukaanza kuitwa Simon. Kwa nini? Kwa sababu kama vile tulisema, when God rebrands also he changes names. Na tukasema alibadilisha jina la nani? La Abraham akamwita Abraham. Akabadilisha jina la nani? La Jacob akamwita nani? Akamwita Israel. Akabadilisha jina la nani? La Saul akamwita nani? Paulo. Nasema hivi wapendwa, kwamba when you rebrand something happens. So maisha yako inabadilika. Siku ya leo ile ambayo tuko wa Kristo iko na impact kubwa sana kwetu. Uliokoka ukaitwa mwana wa Mungu, ukaitanishwa na jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mpendwa, uko vile uko kwa sababu you rebrand. Bwana asifiwe. Ulirebrand, ukarebrand mpendwa, na ikawa vile uko sahihi, japokuwa kuna wengine wanarebrand. Mungu atusaidie. Kuna mwingine anarebrand anaendelea kukaa vile alikuwa. Yaani no change. Unaona tu kibao unaona tu jina imebadilika, unaona tu jamaa amesema I'm rebranding myself, lakini anaendelea ku remain the same. When you rebrand, something new must happen. Something new must appear. Lazima tuone mtu mwingine ambao ni tofauti na yule alikuwa hapo mbeleni. The Bible says in the book of 2 Corinthians. Nataka tusome hapo. Wakorintho wa pili, nataka tuangalie katika mlango ambao ni wa 5. Mstari wa 17. It's a very common scripture ambayo tunaisoma mara nyingi. Inasema kwamba therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away, behold, all things have become new. Now ukiangalia hapa, it is talking about rebranding. Kwamba wakati ambao umekuja kwake Kristo, the old passes, the new comes. Now, wakati unapoongea kuhusu mambo ya rebranding, we are talking about the old and the new. Usisahau hivyo. Tukiongea kuhusu mambo ya kurebrand ama kujifanya upya, tunaongea kuhusu mambo ya kale na ya saa hii. Kuna kitu ambayo inafanyika, kuna kitu ambayo inabadilika. Mambo yale ya kale yanatoka. So ukale wako ambao umeonekana na watu wakaanza kukudharau, ikawa kwamba haina impact kwa maisha yako, it passes. Na ikipita basi kitu kipi inaonekana kwako wakati ambao umeamua I am going to receive Jesus as my personal savior. So inasema kwamba wote wale ambao wamempokea Kristo wamekuwa nini? Viumbe mpya. Hiyo upya ndio tunatafuta katika hali ya rebranding. So the rebranding ya kwanza ambayo tunafanya ni wakati ambao tunamkubali Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Na kama kuna hapa kanisani hapa siku ya leo, ama probably you are following us online, I want to challenge you. You can rebrand and become a new creation in Jesus. Unaweza kuamua kwamba mimi nampatia Yesu maisha yangu kutoka leo, na it can happen. I will pray for you tunapoenda kumalizia. Rebranding ya pili ambayo unaweza kufanya, this one is backslider coming back to God. Backslider and backslider coming back to God. Kuna mtu ambaye ametenda dhambi, kuna mtu ambaye ameasi, kuna mtu ambaye ametoka katika njia za Bwana. Umetembea na Bwana, ulikuwa umerebrand kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. It's like a company ambayo tuseme kwamba imerebrand na ikaanza kuendelea katika upya wa jina mpya, na katika hali ya kuendelea kuendelea ikafika mahali ikaanza kuslide back to where it came from. Utukufu ambao ilikuwa inatafuta ukaanza kupotea. Ile hali yake walikuwa wanataka product zao ziwe accepted in the market, mambo ikaanza kuharibika tena. Ile kitu ambayo inatakikana sasa, you must do something about it. You rebrand again. I think you have seen even some companies. Wakati mwingine wakitaka kurebrand, unapata they merge. Wanachukua kampuni nyingine wanaingiana nayo ili kuleta jina nyingine mpya na waweze kuwa na momentum kubwa. Na wewe pia unafika mahali unasema hii safari naienda namna hii, maisha yangu vile iko haitaendelea kuwa hivyo. I am going to return back to God. I'm going to obey the voice of God. I'm going to be again a child of God. So ukarudi kwake Mwenyezi Mungu. Hiyo kurudi nataka tuweze kusoma katika kitabu ambayo ni ya Joel. The book of Joel. Ningependa kwamba tuweze kusoma in the book of Joel, kitabu ambayo ni ya Yoeli. Nataka tuangalie katika mlango ambao ni wa pili mstari 12. Anasema hivi, nataka tusome 12 na 13. Anasema hivi, now therefore, Says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting and weeping and with mourning. So rend your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and merciful, slow to anger and of great kindness, and he relents from doing harm. Na ukiangalia hapo kwa maandiko, Mungu anaita yule mtu ambaye amepotea, yule mtu ambaye amemwasi, yule mtu ambaye amekosa. Alikuwa anaongea na Waisraeli hapa, yule mtu ambaye amekosa kutembea na yeye katika mwito wake. So anakuita kwamba rudi kwangu, njoo kwangu. Anakuambia njoo kwangu wewe ambao umepotea, turn to me. Anakuambia kwamba with all your heart, anakuambia kwamba hata kwa kunyenyekea, kwa kufunga na kumlilia Mungu kwa sababu ya makosa ambayo umetenda. Yule mtu ambaye amekosa mbele za Mungu, yule mtu ambaye ametenda dhambi machoni pake Mwenyezi Mungu, Mungu anakuambia kwamba kuja tena, rudi kwangu tena. Anasema kwamba njoo kwangu tena, ninakukumbatia na kukubali. Kama mnakumbuka vizuri yule mwana mpotevu kwa Biblia, baba yake alikuwa nyumbani miaka hiyo yote akingojea kwamba mtoto wangu atarudi siku gani. Anamwambia njoo kwangu. Kila wakati anataka mtoto wake aweze kumkumbatia, lakini mtoto akawa kwamba amekuwa mtukutu, ameenda kule mbali, lakini mwishowe akajirudia, akarudi kwa baba yake. Ndio unaona maandiko yanasema kitabu ya Yoeli anakuambia kwamba kuja kwangu, na maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni wa rehema na ni Mungu ambao is slow to anger and of great kindness, anakuwa na huruma ya kupokea. So mtu anasema kwamba I'm going to rebrand, mimi vile nimeishi. Bwana asifiwe. Hamjasikia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameokoka akarudi kunywa pombe? Hamjasikia kuna mtu alikuwa ameokoka akawa mlevi mbaya sana? Hamjaisikia kuna mtu ambaye alikuwa ameokoka akarudi katika maisha maovu, hata kuua, hata kufanya maovu, akakaa ni kama hamjui Mungu? But one day huyu mtu anaenda anafika mahali anasema kwamba I am going to go back to my God. Maisha hii naishi si mzuri. Ukasikia neno la Mungu likakuleta tena karibu na yeye na ukaokoka. Tuseme kwamba ukaweza kurudi kwake Mungu. This is rebranding. You rebrand again. Unaifanya kwamba mimi si mtu wa kale. I know so many people ambao walikuwa wamerudi nyuma, walikuwa wanaishi maisha ya dhambi, wakamrudia Mungu wao na Mungu akawatumia tena kama sio vile ambavyo alikuwa anawatumia hapo mbeleni. So I want to encourage you, my brother, I want to encourage you, my sister. Wewe ikawa umerudi nyuma, wewe ikawa umeangalia nyuma, wewe ikawa umeteleza, kuna utelezi umekanyaga ukarudi nyuma, ukahisi ya kwamba wewe sio yule wa kale. Hebu nikwambie kwamba there is hope. Bwana asifiwe. Mungu anakupatia opportunity. Mungu anakupatia opportunity ya kurebrand wewe tena, akuumbe tena, akufanye tena upya. It is possible and God is willing to do that. Maandiko yanasema kwamba he is God of kindness. Anasema kwamba he relents from doing harm. Wakati ambao ameamua atatenda, wakati ambao ameamua kwamba atatenda kitendo ambao ni kizito kwa maisha ya watu wake, anasema kwamba maandiko yanatuambia kwamba huwa Mungu wakati mwingine anaghairi, anakosa kufanya vile alikuwa anataka kufanya kwa sababu ya huruma nyingi aliko nazo. So Mungu anaachilia huruma yake kwetu, hatuambia kwamba rudi. Wakati unaporudi, you are rebranding your life afresh. Na my brother, when you do that, your life changes totally. Haukui yule mtu wa kale, kitu kipya inafanyika kwa maisha yako. Rebranding type number 3 is to regain trust. You change how people perceive you. No, you want to regain trust. I want to look at this differently. You know, in the book of Job 1 verses 1. No, kuna wakati mwingine hapo Ayubu alikuwa amesema maneno hapo akisema kwamba yeye ameamua kumwishia Mungu wake. I'll be talking about it a bit later. Now you are trying to regain your trust. Na kanisa, wacheni niwaambie kwamba haya ni mambo ya kawaida. Nimeongea on the spiritual na pande hii pia nataka kugusia hivi. Trust au kukubalika na kuaminika na watu. Nataka msikie ndugu. Kukubalika na kuaminika na watu ni kitu ya muhimu sana kwa maisha ya Mkristo, na sio Mkristo peke yake, kwa kila mtu. Lakini a time comes that you can lose your trust, you can lose trust na watu. Watu wakakosa kukuamini tena. Watu wakakosa kutrust neno lako. Kwa sababu there are people normally who manipulate others. I want to use that point that there are people normally use manipulation. Wakati mtu atakuwa kwamba anajua you are manipulating him, unamtumia vile sivyo, itafika mahali akishajua imani yako kwako itaharibika. Also, there are people normally who betray their friends. Betrayal. Tukaona wewe nimekuamini Nimeweka trust yangu kwako, hata nimekuja kwako nikashiriki na wewe maneno yangu ya kisiri, because everybody has got some secret kwa maisha yake. I trust that if I share with you, you are going to pray with me, you are going to trust God with me. Ninakushiriki na mambo yangu ya ndani na wewe, alafu mwishowe ninapata kwamba umeenda kunisema kwa watu. Hiyo huwa inaua trust. Wakati ambao mnabetray watu, huwezi kuniambia kwamba baada ya Judas Iscariot kuweza kumbetray Jesus Christ, kwamba wale wanafunzi wengine wangetrust yeye tena. Normally we destroy trust sisi wenyewe, or also we practice dishonesty. Unapata kwamba you are not honest with people. Unakaa kwamba wewe ni giza, kuna vitu fulani unakuwa kwamba umeficha. Then mtu anakuja kugundua, kumbe huyu jamaa was not honest. Hakuwa mwaminifu. Ama umewekwa kwa kampuni kufanya kazi, ama mahali pale unakofanya kazi, kama kanisani ama wherever, watu wana realize kwamba unachukua pesa unaficha, ama unatumia ile position ambayo uko kwa njia isiyofaa. When people realize that their trust kwako inapotea. Sometimes also the experiences ambao watu wamekuwa nao na wewe, negative experiences, vile ambavyo unatreat watu, vile ambavyo unawafanyia, mambo haya yote accumulated together, inafikanga mahali watu wana lose trust na wewe. You make promises that you don't fulfill. Watu watafika mahali wasema, ah, huyu uko namna gani? Na wakati ambao mpendwa ume lose trust na watu, it is very very hard kuweza kuendelea kujenga trust, lakini kuibomoa inabomoanga within a very short time. Na mtu trust ni kitu ya maana, watu kukuamini na kuwa na imani na wewe na kusema kwamba that brother, my brother, hiyo si rahisi, lakini jina lako linaweza kuharibika within a very short time. Jina inaweza kuharibika, trust yako inaweza kufa katikati ya watu kwa sababu ya mambo machache. Na kwa hivyo wakati mwingine you rebrand, unafika mahali unasema kwamba nimeangalia, nimeona vile watu wanavyonichukua, vile watu walivyo, vile walikuwa wananiamini miaka imepita, siku ya leo vile walikuwa wananiamini na kunitumainia, siku ya leo wamelose imani na mimi. Mwangalie, ujiulize, why did that happen? Ni kitu gani ambayo imefanyika? Utahitaji ukae chini, my brother, utahitaji ukae chini uanze kuangalia ni vitu gani ambao unahitaji kufanya. As I have said, it is not easy to build trust, but it is very easy to destroy it. Inakuwa ni ngumu sana kujenga trust, watu wa kuamini, watu wa kutumainie. Ukisema wanasema that brother is faithful, ni vigumu sana, lakini ukijenga ni vizuri, lakini kuibomoa ni rahisi. Inaweza bomolewa na wewe mwenyewe sana, ndio huo unabomoa, na watu pia nakusaidia kubomoa wakati umewapatia nafasi ya kufanya hivyo. So unasema hivi, wapendwa, inafika mahali unasema I have to rebrand myself. Sitakuwa yule chokora, sitakuwa yule John, sitakuwa yule Bill, I have to do something about it. Now, hapo huwa na challenges sana wakati ambao unapofanya mambo haya. Na kwanza, kitu ya kwanza ndio uweze kutengeneza your trust kwa watu, lazima kwanza uanze sasa kuwadhibitishia ya kwamba wewe sio yule. Ni kama vile mtu akisema nimeokoka, watu wanakupatia time. Kuna watu wanasema kwamba angalia, huyu amesema ameokoka, let us see kama ataishi kwa hiyo wokovu. Nakumbuka kuna watu ambao walikuwa wakati niliokoka wanasema unaokoka. Yule mtu ambaye alichallenge mimi wa kwanza aliuliza kwamba nasema umeokoka, kwani uliokoka kwa kuanguka kwa mti? I have never forgotten that statement. Uliokoka ulikuwa unaanguka kwa mti. Eh? Na alichallenge mimi miaka hiyo. I have never forgotten that statement. Wakanipatia wakati waone kama nitarudi nyuma. Wakanipatia wakati wakaona kwamba naendelea mpaka wa leo. So trust is the same. Watu utakuja kwao tena uanze kujenga hiyo trust. Kama ulikuwa mtu ambaye ulikuwa manipulate people, you have to stop it. Na uonyeshe kwamba you are trust, you are doing it together with others. Ifike mahali pale unajua kwamba ulikuwa unabetray watu, kuna mahali utahitaji uende ukaombe msamaha. Uambie kwamba mimi vile nikosea, naomba tafadhali then betrayal, na nyenyekee sana. Na uambie kwamba hata nimeokoka, mimi sio yule mtu wa kale. There are times when you are going to kneel down at the cross na uombe hata msamaha mbele za Mungu. Ukishafanya mambo yale yote unafanya, itahitajika kwanza ufike mahali sasa uamue useme kwamba I must do something about it. What do you do? By rebranding yourself.
There are some things you are supposed to do. One, lazima uwe na kitu naita personal values. Kuna values ambayo unahitaji ulete kwa maisha yako. Unawahi kusikia mtu akiuliza kwamba you have some values for your life? Kama unaishi tu, usiishi tu hivi ndugu, ukuwe kwamba kuna vitu kwa maisha yako ambayo inakusaidia kutembea na Bwana. And one of the important values for a Christian is holiness. You say, me from now, I'm going to obey the word of God, I'm going to be holy in His presence. Mungu anaheshimu utakatifu. Mungu anaheshimu watu ambao wanaomuogopa. Mungu anaheshimu watu ambao wanamtii. So unaweka one of the values kama holiness, I am going to be holy, I am going to be righteous. Kwa yale mambo unayafanya, you put some values kwa maisha yako. Another value you can put there, unaweza kuamua kwamba my integrity. Integrity is very important for you as a Christian. Chochote ambao unajua kitakuja kiinterfere na integrity yako, msimamo wako katika Bwana, ya kuweza kufanya mambo mema machoni pa wanadamu na machoni pa Mungu. That integrity unasema kwamba is going to be one of my values ambayo zitaniguide katika maisha yangu. You can also talk about something like discipline. I am going to live a disciplined life. Sitakuwa nikibebwa na upepo kila mahali hii kija inanipeleka, no. Unakuwa na msimamo unapotembea na Bwana. There are some things unaweka some boundaries ambazo zinakuguide katika maisha yako ili uendelea kutembea. Unaweza kusema kwamba I'm going to be transparent. Transparency because unapata kama mahali tunasema mambo ya mimi mtu kuwa dishonest. Hawa mtu anaonekana ni kama kuna transparency inakosa. Wacha uweze kuwa transparent, uweze kuwa mwasi mbele za watu wa Mungu wakuelewe. Also you need to be, maybe you need to kama respect, kuweza kuwa mtu ambaye ana respect watu na kuweza kuwa mtu ambaye anaweza kitu kama courage. Unasema kwamba I'm going to be courageous kwa mambo ambayo nafanya, sitaogopa. Unless kuwe kuna kitu sitaogopa kama nasimamia ukweli. Ujiwekee some kind of values kwa maisha yako ambayo zinakusurround. Unasema kwamba this is the way I'm going to live. Unaamua kwamba mimi kuanzia sasa, hata kama nimeokoka, these are some values that are going to guide me. And my Chokera, I am got my own values. When you cross those values, tutakosana. Na ukijaribu kupull mimi out of my values, nitakwambia my brother, hapo sitaenda. Also you have spiritual convictions. Wewe mwenyewe umeokoka, unajua kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nimeokoka naenda mbinguni. There are some things you cannot do as a child of God. So wakati mtu anakuambia kwamba tufanye hii, na wewe ni mtoto wa Mungu umeokoka, unasema kwamba no. Kanisa, Bwana asifiwe. It is important to know have values for your life. Unajua what you are trying to do, you are going to return trust. That trust, my brother, kuirudisha si rahisi. Na kama kuna wengine wetu hapa wame lose trust na watu. Unaenda ukaambia mtu, ukamwambia kwamba mimi nitakupatia hii, mimi nitakusaidia namna hii, na mtu akija hakuna help anapata kutoka kwako. Umeambia mtu nitakuja au kanyangagi hata nyumbani mahali ambapo tumetoka. Umeambia wazazi wanakungojea hawakuoni. That trust kwamba utakuja, akisema kwamba that watakwambia oh, hawezi kuja kwa sababu gani? Wamezoea trust yako ilipotea. There are some cases, my brethren, you need a lot of trust, and the trusted people wanahitajika katika hii dunia. Companies are looking for people they can trust. Every place unaenda watu watafuta watu ambao wanaweza trust. To build that trust again, ndio nakwambia you are going to go an extra mile. Bwana asifiwe. Ufike mahali useme kwamba mimi sitaki ku remain like this. Na unajua inafanyika namna gani? Wakati unataka trust yako, lazima ushikanishe mambo ya backslider ambayo anarudi kwa Mungu. Wewe umekosea Mungu na watu umewakosea. So you cannot build it by yourself. Omba pia Mungu akusaidie kupatia mbinu mpya ya kuweza kuset na kuweka values kwa maisha yako. Wacha watu waone. Mahali ulikuwa umekosea watu, wacha waone kwamba wakosei tena. Na waanze kuona kwamba mwenendo wako ni tofauti. Umebadilika. When you repent from your sin, you cannot continue sinning. Unakuwa tofauti, unafanya mambo kwa njia tofauti. Brother, I'm telling you, trust is very important. Work on trust. Hakikisha kwamba tenda kinyume na yale ulikuwa unayatenda. If you are deceiving people, stop deceiving them. If you are being dishonest, you need to be the most honest person around. Kuna watu wengine wanaangalianga kama ni fulani ameachwa hapo, nasema kwamba angalieni huyo jamaa. Wewe bwana. Wakati mwingine unasikia kwamba ni pesa uko nazo, unatakana kwamba ziende hivyo, unasema kwamba bwana wewe usifanye hivyo, italeta shida. Kwa nini? Because people are losing trust with others. Please make sure that you protect your trust, na kama imeingia kasumba mahali, then you rebrand yourself. Rebrand yourself by putting some values upon you, around you, and also having convictions ambazo zinakuguide katika neno la Mungu na utakaa sawa sawa. Fourthly, you reset life destination compass. Reset your life destination compass. Kuna wakati mwingine unafika mahali ndugu, Unaangalia hivi unaona kwamba ukikaa tu uangalie unaona kwamba no, I want to rebrand myself kwa sababu inaonekana ni kama mimi naenda round and round. Sioni kama niko na mwelekeo fulani kwa maisha yangu. Inaonekana ni kama sina specific destination ambayo naenda. Na unajua wanasema hivi, kama ndege ikiamka hapa inataka kuenda mahali na haina point mahali ambayo itaenda itue. Imetoka tu ukasema kwamba na ndege iende, ikaenda tu ikapaa na it has no destination, haina mahali pale inaenda. What is going to happen? Itaenda huko kwa hewa na ikufie huko, itaenda ifike mahali mafuta iishe na ianguke. Kuna watu wanaishi maisha kama hivyo, hana maisha yake, compass yake haiko, haimwelekezi, hakuna mahali anaenda. Yeye anazungukanga, anaamka, anakula, anaamka, kesho anaendelea tu namna hiyo, kifo inaendelea kuja karibu, but he does not have plan. Kuna purpose Mungu ameweka ndani yetu, kuna mpangilio Mungu ako nao, lakini we have never discovered that plan. Na kama umediscover your plan, you don't know. Una realize bwana, vile mimi nakaa sikai sawa, vile mimi nafanya si sawa. Neno la Mungu limejaa, wapendwa, maneno ya kututia moyo, kuweza kubadilika, kuweza kureset our compass. Unafika mahali unasema kwamba I'm going to reset my compass again in Jesus name. Unafika mahali unaamua unasema kwamba I must do something about it. So number one, what you are supposed to do, you have to get fed up with the status quo. Mahali uko, hali yako hiyo uko nayo hiyo, umesema kwamba I am fed up with this, I cannot continue like this. Hiyo ni kitu ya kwanza. Vile niko, unajua umejiangalia ukaona kimaendeleo, kimpangilio ya jamii yangu, kihali ya kesho itakuwaje, mimi hiyo sioni kama niko na mpangilio. So unasema kwamba things are not going to remain the same. Na hiyo kuna watu wengine wapendwa wanakuwa held down na vitu vingine ambavyo havifai. Kwa mfano, unaweza kwenda upate bibi mwingine hafanyi kitu kwa sababu anangojea siku ile atapata mengi ndio aweze kufanya. Kuna mahali nataka ufike mahali useme kwamba no, I am not going to remain like this, and you decide to take a step of faith. So hiyo ni kitu ya kwanza. Jambo lingine ambayo ni kwamba you desire to have a fresh start. Desire to have a fresh start. Hata kama ulikuwa umetembea miles kadhaa, ifike mahali useme kwamba no, I want to have a fresh start. Nataka kuwa na mwanzo mpya. Na Mungu atakusaidia ufanye hivyo. Hiyo ni uamuzi umeamua kwa moyo wako. You want to reset your compass, sema kwamba I want to have a fresh start. Hapo mahali inaonekana nimepotea njia, nataka nirudi katika njia na nione kile kitaendelea. Then you build a vision, you build a vision, you build a vision in your life. Unakuwa na maono sasa. Uanze kusema I want to have a vision. Na kuanzia hapo ndio uanze kufikiria, where am I heading to? Na hiyo ndio shida tuko nayo wapendwa, watu wengi hatujui tunaenda wapi. Church kama hii najua tunaweza kuwa tunajenga, lakini hatujui. Tuko na maono ya kwamba this church is growing, this church we are building, tutajenga, naendelea kwamba balcony inaenda kuisha, tupande huku juu, tumefanya mambo mengi huko juu, tumefanya, watu wamekuja wengi. What are we doing with them? Maono ni kwamba tuweze kuwa na wakati ambao tunatuma watu wengi nje wanahubiri Injili, lives of people have been transformed, tuweze kutuma hata watu for missions outside. Tuko na maono ya mambo mengi ambayo tutaweza kufanya. You must have a plan kwamba this is where we are heading to. Now, ukiwa kwamba kwa maisha yako as an individual, unaona kwamba sina mpangilio fulani mahali ambayo unaona mahali naenda. You need to rebrand yourself. Na nimesema unafika mahali ambayo unasema kwamba now this is where I'm going to start. Now what you normally do ni kwamba you have to have a vision. A vision must be there. Na unajua vision is discovering what plan God has for you na unafit katika hiyo plan. Angalia, jiulize kwamba purpose yangu kuwa hapa ni gani? Mimi Mungu hakuniweka hapa tu kuanga nakula na shiba, nafanya vitu kila siku nikiamkia. What is God's purpose for my life? Na niliwaambia kwamba you can be able to do many things, but you can mostly do two things. So Mungu akikupatia mwelekeo, kuwa na mpango fulani kwa maisha yako, talent ambayo tumepewa, experiences ambayo tuko nazo, skills ambayo Mungu ametupatia, na giftings ambayo tumepewa, they are different. Huyo na moyo wako kuna kitu ambayo umeelewa hapa, unajua kwamba I can do something for God. And from there you start now rebranding yourself. Unaweza kujipanga vile ambavyo utafanya. Ukishakuwa na vision, normally vision has some qualities ambayo hauwezi kupata kama huna hizo. Kuna some qualities ambazo zinaenda na vision. Wakati umesha gain vision kwamba this is where I want to reach, I want to become. Kuna watoto wengine wetu wanauliza, what do you want to become when you grow up? I want to be a doctor, I want to be a pilot, I want to be a teacher. Hiyo ni maono ambayo wako nayo, lakini hapa katikati ya many goals ambayo hitaji atimize ndio afike hapo. Na wewe ndio pia nao kuwa na maono. You Nataka kama mimi na mama tunataka tuwe nini, nyumba yetu ifike wapi, mpango wa nyumba yetu namna gani, maisha yangu itakuwaje. You rebrand yourself. Unaangalia vile niko saa hii unasema no, that is not going to remain the same, something must be done. Na ni wewe utaifanya. So kitu ya kwanza baada ya hiyo nataka uwe na vision na kuambia qualities za maono ambayo kama huna hauwezi kufanya kitu. Kwanza, vision quickens, vision quickens. Vision unajua ku quicken ni kupatia uhai. It quickens. Unajua kama hukuwa na maono, utaona ndio sababu unaenda round and round. Lakini ukishajua kwamba I want to become, you are going now to have a plan and it is going to give you life. Kuweza kufika mahali unataka kwenda. Kuwa na maono unasema kwamba pale nitafika. Hata nikwambie mimi mfano mzuri ambao ni mzuri kuangalia kuhusu maono ni shamba. Ukienda kule nyumbani, nakumbuka tulikuwa tunaenda kulima wakati mwingine. Tulikuwa tunatumana. Sijui kama kwenu kulikuwa hivyo. Unatumwa naitwa Ithoka ama kwenda kulima, mnapelekea mwenzenu, tunapelekana kwa kulima, talima yako leo, alafu kesho tutaenda kwa yangu, kesho kutwa tutaenda kwa mwenzetu. Sio mnashika na watu kama tano hivi, alafu mnaenda kulima shamba ya mtu mmoja na mnasaidiana. So mko na majembe, eh? Nalima mai, na nafanya namna hii, naangalia kuna mahali mnafika unaangalia nyuma. The area ambayo umekava mpaka pale. Na tunaenda mpaka huko. Mnaendelea, mnaendelea, mnafika mahali, mnaenda lunch, mnarudi. Mnaendelea, mnaendelea kuangalia distance ambayo mmekava. By the evening umemaliza ama umetumiwa kibarua ya kulima. Mpaka mtu amepewa that by that ambayo anataka alime, anaendelea akiangalia angalia kama amefika atamaliza hiyo siku ama atakuja kesho. That is how vision works. Pia ukiwa na vision, tunasema it quickens you. Inakupatia hiyo, inakupatia nguvu na motivation. Inakusaidia kuendelea kwa sababu unaangalia kwamba ndio nifike pale lazima nifanye ABCD. Kama kuna mahali ufanye utaona kwamba itakusaidia kufanya hiyo. So quick vision usually quickens. So uwe na vision. Na hiyo ni kwa kusema kurebrand na kujibrand mwenyewe ili uweze kuenda mbele. Also vision motivates. Motivation inakupatia motivation, inakutia nguvu kwa sababu ukiangalia watu will be able to discuss, to cover hapa, kile ambacho umeweza kufanya hapa mbele itakusaidia kuenda mbele hata zaidi, kwa sababu itakutia nguvu unapoona I will be able to cover this much by the next one hour nitakuwa nimefika pale, inakupatia nguvu ya kuendelea. The same thing unapoendelea kuona mambo yako inaendelea vizuri vile umepanga. Probably ulikuwa umesema nitanunua hii na unaona umenunua. Nitafanya hii ukaona umefanya. Nitakuwa nimepanua hii mpaka nikapanuka ingine business yangu ikafika hapo ukaona kinaendelea. Inakutia moyo kuendelea. Vision inakusaidia kuendelea kuwa motivated kufanya hata zaidi. And also vision constraints. To constrain kumaanisha kwamba inakuweka kwa laini. Hairuhusu distractions kutoka kando kando. Wakati ambao umesema nitafika pale, hairuhusu watu kuja kudistract wewe kutoka lile kitu ambacho unataka kufanya. Inakusaidia kuendelea, unaendelea kwa hiyo kwa sababu unajua nataka kufika pale mpaka nifike hapo. Mtu akijaribu kutoa, no, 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 wacha mpaka nifike hapo. Vision inakusaidia kuenda ukiwa focused katika ile jambo ambalo unataka kufanya. And also vision brings order. Inaleta discipline, inaleta order. Inakuwa kwamba hakuna kufanya tu vitu just, unafanya vitu kulingana vile ambavyo inafaa kuwa. And I want to encourage you wapendwa kwamba vision inspires, it inspires you as you move forward. So unasema hivi wapendwa, ya kwamba vision is very very important kwa maisha ya Mkristo. Very very important kwa maisha ya Mkristo. Now you brand. Unafika mahali unasema kwamba no, mimi naonekana vile ni sina vision. No, so many people, big, big percentages of people in this world hawakwangi na maono, hawakwangi na vision, hawakwangi na mwelekeo wowote. They are just living kwa sababu ya kuishi. Naomba mpendwa ndugu yangu, kuwa na maono. So una rebrand ili inaongoza kuwa na maono kama uko na maono kwa maisha yako. And those four are very important. Nimesema kwamba number one, you rebrand kwa kutoa maisha yako kwake Bwana Yesu. Number two, you rebrand kwa kurudi kwa Yesu kama ulikuwa umepotea kwenye dhambi. Number three, you rebrand kuweza kugain trust again wakati ambao ilikuwa imepotea. And number four, you rebrand also that you may have vision for your life if you didn't have one. Na ukifanya mambo hayo wapendwa, you rebrand and start acting like vile ambavyo umesema utafanya, fanya hivyo na you move forward. Usiangalie kulia ama kushoto, be focused and your life is going to change for the better, for the glory of God. I say may God bless you. Asante. Thank you, thank you. You can stand, you can stand. Tuweze kumshukuru Bwana pamoja. Na tunapoomba, nataka ndugu, just angalia maisha yako, angalia maisha yako, angalia maisha yako uone you need rebranding. We are going to pray a prayer. You do need rebranding. I believe many of us, we really need rebranding. And the Lord is going to help us. Tumeona kwamba yeye huwa anasaidia sisi hata kurebrand. Unajua wakati ambao aliita Abraham, Na akabadilisha jina lake. Abraham alikuwa anaishi mahali ambapo hata hawajui Mungu, alikuwa anaabudu Mungu na wanaabudu sanamu, Mungu ambao hakuwa anajua. Lakini Mungu alimtoa kwa watu wao na akarebrand yeye, akampatia jina lingine na akamwambia wewe sio wa hawa, na kutuma mahali. Wakati ambao alikutana na Yakobo pale wakapiana miereka. Anamwambia mpaka unibariki, mpaka unibariki. Mungu akamwambia sawa, akabadilisha yeye jina. Akamuita nani? Akamuita Israel. Akarebrand yeye. Na from there blessings kaanza kumfuata. I know you can also rebrand. My brother, usiishi namna hiyo. Usiishi hapo kama trust yako na watu umeingia kasumba. Unaishi pale ni kama watu hawakuamini, ukipitia mahali wanasema hiyo pesa usipatie yeye atakula. Tafadhali, tafadhali, rebrand yourself. Rebrand yourself. Let people have trust in you. Na kama pia unaishi tu for the sake of living, hauna mwelekeo na maono kwa maisha yako. Nakwambia ukiwa na maono utaanza kitu kidogo na itagrow, kwa sababu you are going to remain focused. Rebrand yourself and the Lord is going to bless us. Amen. Let us pray. Naomba kwamba tuinamishe nyuso zetu mbele za Bwana tunapoenda kuomba. Napenda kushiriki kuomba pamoja na wewe. Naomba katika hali ya mahubiri ambayo tulihubiri the other week na ile ambayo tumehubiri siku ya leo, Mungu amekunenea na unasikia kwamba moyoni mwangu I need to do some kind of rebranding in my life. You don't want to be specific, wewe unajua moyo wako. I want to do rebranding in my life. Raise up your hand, we pray together. Thank you for the hands lifted. Ningetaka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi, twaja mbele zako adhuhuri ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Bale Bwana, tunasema ni unabii huo unatunenea Jehova, ukiwa na sababu katika maisha yetu. Watumishi wako wanainua mkono, wanasema Baba, niko hapa, nahitaji kufanya rebranding katika maisha yangu. Mfalme, unajua vizuri watoto wako wanahitaji nini. Ameinua mkono akiwa Bwana amekuinulia ile hitaji mbele zako. Na kushukuru kwa sababu neno lako liko na uhai na neno lako ni roho. Bwana, naomba katika jina la Yesu, desire ya moyo wa mpendwa, kama vile ameinua mkono wake mbele zako, Jehova Mungu aweze kupata kurebrand maisha yake. Baba, nashukuru ni kwa sababu hatakuwa peke yake. Ulikuwa na Ibrahimu mfalme wa milele, ulikuwa na Yakobo Mungu mwenye enzi. Baba, ninajua kwamba utabadilisha watumishi wako, maono ambayo wako nayo Bwana, tamaa na shauku ya kuweza kuona mabadiliko yamefanyika maishani mwao. Mfalme, naomba kwamba tuma Roho wako Mtakatifu na nguvu zako Bwana zikamsaidie, asiwe peke yake Bwana, kamsaidie, kafungue milango mahali ambapo milango inahitajika kufunguka Bwana, kamsaidie, kamshike mkono Jehova Mungu, kamnyanyue Bwana, ukamuinue, ukamfikishe mahali ambapo angeweza kupanda mwenyewe, ili Bwana akaone mabadiliko makubwa. Wapatie neema na nguvu ya kutimiza yale yote Bwana umekusudia kwa maisha ya watumishi wako, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pokea muujiza wako in Jesus name. Amen, amen, amen. Asante.